Tumekuja hapa katika ukaguzi wa meli kubwa ya uvuvi. Hii meli ina urefu wa mita zaidi ya 100, takriban 110, ni kama kiwanja cha mpira hivi. Hii meli tumeipa leseni na inasomeka kama ni meli ya Kitanzania kwa sababu inapeperusha bendera ya Tanzania inapokwenda huko duniani kwenda kuvua. Inavua katika maji makuu tulionayo hapa, deep sea fishing ndio wanafanya. Malengo ya leseni yetu ile tunapowapa, wanakwenda kuvua samaki aina ya jodari, tuna. Kwa hiyo kwa mujibu wa utaratibu wa leseni yetu, wakipata samaki mwingine wa aina yoyote asiyekuwa jodari wanapaswa kuturudishia. Kwa hivyo hawa kampuni la Albacora ni kampuni la Kispain, wamekuwa waungwana sana. Kila mara wanapopata ziada huwa wanaturudishia, na wanapoturudishia hapa ni kwa makubaliano. Wanapoturudishia hapa basi samaki wale huwa wananadishwa, wanauzwa kwa wahitaji na hatimaye kushusha bei ya samaki pale feri, lakini vile vile kuongeza kipato na kuongeza lishe. Sasa hii ni moja, lakini tunawashukuru pia vile vile kampuni la Albacora tumelishawishi ya kwamba wawekeze hapa nyumbani badala tu ya kuchukua samaki na kwenda kufanya uchakataji, yani processing huko kwao, basi wachakatie hapa hapa nyumbani. Ni habari nzuri sana kwamba wamekubali na tayari hivi tunavyozungumza wamekwisha kununua ardhi hapa kwetu Tanzania katika mkoa wa Tanga, eneo la Tanga jiji, ambako ndio wataenda kuweka kiwanda chao pale. Kwa hivyo ni matarajio yetu watatoa ajira zisizopungua 100 kwa vijana wa kike na wa kiume wa Kitanzania. Kwa sasa hivi hii meli ina mabaharia wengi, lakini miongoni mwa mabaharia wako vijana wa Kitanzania. Tunaendelea kuwapa uzoefu. Wanashuka leo vijana wawili wa Kitanzania na wanapanda wengine wawili. Wanaoshuka wanatoka Zanzibar, wanaopanda wanatoka Tanzania bara. Huwa tumefanya utaratibu huo makusudi ili kuweza kutoa nafasi wa vijana wote wa Kitanzania waweze kupata uzoefu. Lingine ni kwamba ni utaratibu wa kisheria kuzikagua hizi meli. Sasa tumezipa ithibati, tumezipa leseni za Kitanzania. Kwa hiyo hatusingependa tuharibikiwe na jina letu, labda wawe wanafanya vitu visivyokuwa sawa katika mujibu wa sheria. Kwa hivyo sisi kila mara tunakuja katika kuzikagua hizi meli, wataalamu wanafanya hivyo na sisi viongozi hutualika kwa ajili ya kuja kujiridhisha kuona kile ambacho kinafanywa ni sahihi. Lakini hili la tatu ni kwamba mnafahamu nyote kwamba jitihada ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuanzisha bandari ya uvuvi pale Kilwa Masoko. Unaona hii meli, maana yake ni kwamba ile bandari itakapokuwa tayari, meli za namna hii zitakuwa zinakwenda sasa kufunga gati pale Kilwa Masoko, na nyingine tunaitarajia kuijenga pale Bagamoyo pia vile vile. Kwa hiyo tutakuwa tumefungua milango. Sasa hivi hizi meli haziji kwa wingi kwa sababu hapa sio eneo proper kwa ajili ya meli za samaki. Kwa mfano, hii ni eneo la cargo. Sasa tena ni mizigo migumu, hii sasa ni chakula, ndio maana hatupati wengi sana waje, lakini umuhimu wa kuwa na ile bandari ya pale Kilwa Masoko ya uvuvi na ile tunayoitarajia kwenda kuijenga pale Bagamoyo pia itatanua meli za namna hii, maana yake badala ya moja zitakuja 100. Ndio matarajio yetu, ndio matumaini yetu. Sasa zikija 100, maana yake vijana wengi wa Kitanzania wataingia kama mabaharia, lakini hii faida tunayoipata kutokana na meli moja tutapata mara hizo 100. Kwa hiyo tutapata kuona ule uchumi wa bluu, ule uchumi wa bahari, uchumi wa maji, namna ambavyo utakuwa ukileta tija katika taifa letu. Mwisho, Ninafahamu liko tatizo kidogo, niseme tu sio dogo tena, tatizo la uvuvi haramu haswa kutumia mabomu. Athari yake ni kuondosha faida za namna hii, na hili ni la kwetu la ndani, aliwahusu hawa ambao leo tu wametuleta hapa, lakini nitoe angalizo tena kwa mara nyingine, sisi tutachukua hatua kali sana hapa karibuni, na tumeshaanza kuzichukua, na tusingependa kuona muhali kwa watu ambao wanafanya vitendo hivi wapate watetezi. Tutakapochukua hatua kali kwa watu ambao wanafanya vitendo vya uhujumu wa uchumi wa taifa letu, wanaharibu mazingira, itakuwa ni kitu cha ajabu sana kama tutawaona watu wamekuja kuwahurumia na kuanza kuwatetea. Tusingetamani kuona mtu yoyote leo anakwenda kumtetea mhalifu, maana wale ni wahalifu na serikali tutakwenda kuwachukulia hatua kali sana wale wahalifu. Asante. Leseni huwa ni ya mwaka mmoja, na leo wanashusha tani 50 za samaki, lakini hawa wamekuwa wakifanya hivi kila mara, na mara ya mwisho alikuja waziri wa uchumi wa bluu na uvuvi kutoka serikali ya Zanzibar, na mara nyingine nilikuja mimi. Kwa hivyo wamekuwa kila mara kulingana na makubaliano yetu, hawajawahi kuvunja Albacora. Wanafanya vile ambavyo tumekubaliana, na ndio maana wamekuwa waungwana hata kukubali kujenga kiwanda hapa cha processing. Kitakuwa ni kiwanda kikubwa cha kwanza katika ukanda wa bahari ambacho kitajengwa na Albacora Group hapa nyumbani Tanzania. Na niseme ukweli, hili ni jambo jipya na limetokana na kuvutiwa kwao na sera nzuri za uwekezaji na za kufunguliwa milango za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo amekuwa akifanya kazi kubwa ya kuonesha commitment yake ya namna ambavyo angetamani kuona uwekezaji hapa kwetu Tanzania unapewa nafasi, ya kwamba hizi kazi zifanywe zaidi na private sector na private sector.
Tumeambiwa ni zaidi ya tani 50 wa samaki hawa wanaweza kuja wanaenda kuuzwa kwenye soko la feri. Tani 50 maana yake ni kwamba ukichukua zile kirikuu ambazo zina tani 1, kwa maana yake ni kirikuu 50 zinaenda kubeba samaki hawa kuwapeleka. Na ukitaka kuchukua labda fuso zile za tani 5, basi ni fuso karibia 10 zinabeba samaki hawa kuwapeleka feri. Kwa sisi tunaona ni kwamba samaki hawa wakiingia feri wanaenda kupunguza gharama ya samaki wale ambao wanauzwa. Leo hii samaki kama wangekuwa gharama iko juu, lakini hawa samaki kwenda pale feri gharama ile inapungua. Lakini la pili ambacho tunajifunza sisi watu wa feri na watu wa Ilala ni kwamba sasa tunaona namna gani samaki bora wanavyovuliwa. Kama amesema waziri hapa, kuna baadhi ya watu wetu ambao sio waaminifu, wanaenda katikati ya bahari alafu wanavua samaki kwa kutumia mabomu. Lakini tunaona namna gani wataalamu wenzetu wanavyotoka nje ya nchi wanavyoweza kuvua samaki wakawa bora, na samaki unavyoenda kumla akawa na testi, kwa sababu ni namna gani amefanya preservation kuwa nzuri. Jambo jingine ambalo tuna kwetu sisi kama wana Ilala na wana Dar es Salaam ni wahakikishieni ni kwamba tuko kwenye mkakati mkubwa wa kuhakikisha tunatokomeza wale wavuvi wote wanaotumia mabomu. Kuhakikisha kwamba Mtanzania anakula samaki aliyekuwa safi. Jambo hilo kwa yeyote atakayekutwa hakuna msalia mtume, lazima sheria kali imkute.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.